Mtazamaji, huku mtaa wa Kibra ukiwekwa kwenye darubini na serikali, hofu sasa imeweza kugubika wahudumu wa afya na wafanyikazi katika kituo cha afya cha Kibra South baada ya mlinzi mmoja kuthibitishwa kuwa na virusi vya corona. Wahudumu hawa sasa wanasema kwamba hakuna la ziada lililofanywa licha ya kwamba wanawake wengi hufika hapo kujifungua kila siku. Kadzo Gunga anatujuza zaidi.
Siku za hivi karibuni, mtaa wa Kibera umekuwa kwenye darubini ya serikali kama mojawapo ya mitaa ambayo imeonyesha msambao wa virusi vya corona kwa hali ya juu.
That is something worrying considering the population that is in Kibera, and further measures may need to be taken in that place.
Na kituo hiki cha afya cha Kibera South sasa kinamulikwa. Inadaiwa kuwa bado shughuli za kutoa huduma za afya hapa zinaendelea kama kawaida, kuu kuwahudumia wanawake wajawazito na watoto wachanga, hata baada ya mlinzi mmoja wa lango hili kuchukuliwa na kupelekwa katika kituo cha Mbagathi baada ya kuonyesha dalili za virusi vya corona. Duru zinaarifu kuwa mlinzi huyo mwanamume alikuwa na joto jingi mwilini siku ya Jumatano wiki hii, mojawapo ya dalili za corona, na Alhamisi matokeo yake yalithibitishwa kuwa aliambukizwa virusi hivyo. Mwanamume huyo ambaye yupo karantini kwa sasa amethibitishwa kuwa mgonjwa nambari 1086 na anasemekana kuwa alikuwa kazini hadi siku ya kuonyesha dalili hizo, na pia ni mtu mpenda watu, hivyo basi kuna uwezekano alitangamana na wengi.
Takribani zaidi ya masaa 48 tangu kisa cha corona kuthibitishwa kutoka katika kituo hiki cha afya cha Kibera South, lakini shughuli za kawaida zinaendelea leo ikiwa ni Jumamosi. Hakuna nyingi ambazo zinashuhudiwa hapa wakati huu, lakini duru zinatuarifu kwamba hakuna hatua yoyote ya tahadhari iliyochukuliwa.
Wahudumu hapa wanahofia iwapo hali itaendelea kama ilivyo, pasi na hospitali kunyunyuziwa dawa na hata kufanyiwa vipimo, wenyeji kuingia na kutoka kutafuta huduma za matibabu kama kawaida, basi huenda kituo hiki kikashuhudia hatari kubwa, ikizingatiwa kuwa kwa siku wauguzi hapa husaidia wanawake takribani 10 kujifungua na pia kuona wagonjwa wengine wenye matatizo mbalimbali. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen, Nairobi.